وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ.
Na haya maisha ya dunia si chochote ila ni pumbao na mchezo. Na nyumba ya akhera ndiyo maisha hasa, laiti wangalikuwa wanajua.
فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ.
Na wanapopanda katika merikebu humomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafia utiifu, lakini anapowavua wakafika nchi kavu mara wanamshirikisha.
لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ.
Wapate kuyakanya tuliyowapa na wajistareheshe, lakini watakuja jua.
أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ أَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَكْفُرُونَ.
Je, hawaoni ya kwamba tumeifanya nchi takatifu ina amani na hali watu wengine wananyakuliwa kote kwa majirani zao? Je, wanaamini upotovu na neema za Mwenyezi Mungu wanazikataa?
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ.
Na nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu au anayekanusha haki inapomjia? Je, si katika Jahannam ndiyo yatakuwa makazi ya makafiri?
وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ.
Na wanaofanya juhudi kwa ajili yetu, sisi tutawaongoa kwenye njia zetu. Na hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na watu wema.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na haya maisha duniani si chochote ila ni starehe ya muda wenye ukomo. Wanapumbazika walioghafilika kama wanavyopumbazika watoto wadogo, na wanacheza kwa muda fulani na kisha wanatawanyika. Na hakika makazi ya akhera ndiyo makazi ya maisha kweli yaliyokamilika yenye kudumu. Na kweli hizi ni zenye kuthibiti, wangelizitambua hawa lau kuwa ni watu wa kutambua vilivyo. Hao kwa walivyosifika kwa ushirikina, wakipanda vyombo vya baharini na wakapata kidogo katika vitisho vyake, humwelekea Mwenyezi Mungu kwa kumwomba kwa ikhlasi ili awaondolee madhara. Na kisha waokoa, akawafikisha nchi kavu, mara ukimbilia kurejea kwenye ushirikina. Ili wapate kuzikanya neema tulizowapa na wapate kunafika kwa yale yanayoridhiana na pumbao lao katika maisha haya. Basi watakuja jua matokeo ya ukafiri pale watapoiona adhabu iliyochungu. Makafiri wa Maka wameingia upofu, hawazioni neema za Mwenyezi Mungu alizowamiminia, wala hawaoni kwamba hakika sisi tumeufanya mji wao kuwa umehifadhika, haushambuliwi wala hauvamiwi, mtakatifu. Watu wake hawatekwi nyara wala ndani yake havitokei vita. Na hali kote jirani zao watu wananyakuliwa, hawa wamepofuka wazioni neema hizi. Basi wanasadiki yasiyo na asili yoyote na wanamkanusha Muhammad na yote aliyoyaleta. Na hapana aliyedhulumu zaidi kuliko yule anayemsingizia Mwenyezi Mungu jambo ambalo hakulitolea sharia au anaikadhibisha dini ya haki inapomfikiria. Hakika katika jahanamu ndiko kwenye makazi ya watu hawa madhalimu makafiri. Na wale waliofanya ukomo wa juhudi zao na wakastahamili mashaka kwa sababu ya kuinusuru dini yetu, hapana shaka tutawazidishia kuongoa kuendea kheri na haki. Na hakika Mwenyezi Mungu bila shaka yu pamoja na wale wanaofanya vizuri vitendo vyao, atawasaidia na atawanusuru, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kuliko wote.